Okay, Mocco Genius kwenye The Page. Karibu kama kawaida uga tunakuwa na mtu tunazungumza vitu tofauti tofauti. Kipenzi cha Nicole, mambo vipi?
Poa, habari.
Unawezaje?
Nawezaje? Wewe kama swali limeanzia kati hilo. Nawezaje vipi?
Nilitaka ianzie hivyo kwa sababu kila mtu anashangaa kweli. Unajua ukimwangalia Nicole ukajiangalia na wewe, yani unakuwa unajiuliza hivi Mocco anawezaje?
Kwani watu wanazingatia nini? Watu wanazingatia nini?
Maumbile let's say mwingine kuna kila mtu ana kipaumbele chake ambacho anazingatia. Sasa ndo wewe natamani kufahamu kutoka kwako, wewe unawezaje? Maana kuna watu wanasema yani maumbile ya Nicole na Mocco yani ni kama mnapishana fulani.
Maumbile? Nadhani watu tu wanatafsiri picha na kuifanya kuwa story, lakini sidhani kama tunatakiwa tuwe kutujaji kwenye namna hiyo, kwa sababu mimi na Nicole sio wapenzi, hatupo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo urafiki wetu, ushikaji wetu hauwezi kwenda kwenye maumbile, kwa sababu maumbile hayamzui mtu kuwa na urafiki na mtu wa aina yoyote. Kuna watu wasio warefu, wafupi kabisa na urafiki na Hashim Thabiti na vitu, yani vitu vya kawaida. Sio lazima Hashim Thabiti awe na marafiki warefu wenzake tupu, anaweza hata asiwapate kwenye taifa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni mshikaji wangu, ni mtu poa. She's very charming, nampenda hivyo, ana upendo na nini. Kwa hiyo ni rafiki yangu tu. Masuala ya mahusiano nadhani ni vitu ambavyo pia ukiviongelea unaweza ukasababisha yeye na labda na mahusiano yake mengine yakawa hayako sawa kwa sababu tu ya mimi kuonekana na mahusiano na yeye kila siku, which sio sawa. Oh, yeah.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii mnakuwa kama vile yani kuna zile picha ukiangalia unajua kabisa hawa watu wana mahusiano.
Na nadhani ni kawaida kwa sababu mimi sijawahi kuonyesha, sijawahi kuwa na mahusiano yoyote wala kuwa na urafiki na mtu tukawa tunaposti tunafanyaje, labda kwa sababu hiyo huo upya ndo unasababisha watu waone watafsiri kutokana na picture, lakini nothing serious kwenye mahusiano.
Video.
Yeah.
Hivi Mocco umeshaacha uchawi?
Uchawi.
Maana yes, nakumbuka last time nilisikia kuhusiana na masuala ya kutumia sana majini. Una ujuzi huo.
Jamani. Kwa hiyo mimi ni mganga kienyeji au?
Nimeuliza maana nasikia mambo uko vizuri.
Mimi sijawahi kusikia basi. Sijui la, sifahamu chochote kuhusu hiyo story. Lakini tu kuhusu mimi kwenye masuala ya imani, mimi naamini sana kwenye Mungu. Nikipataga bahati ya kufanya ibada nafanya ibada, najitahidi sana kwenye hilo, nadhani ndo kitu ambacho mimi nakitumainia sana. Vitu vingine hivyo sijui kusema kweli, sifahamu kabisa. Yeah.
Bana nikasikia ushiriki kuwa na mahusiano na binti fulani hivi. Then huyo binti akaenda kutoka na platform. Baada ya hapo mkaa kama vile mnachezeana, yani kama unamkomoa fulani hivi, hutaki yale mahusiano yakae vizuri.
Nimeshakuwa na mahusiano na binti alafu
Huyo mwanamke bana akaenda kuwa na mahusiano na platform. Baada ya kuwa kwenye mahusiano na platform mambo yao akawa yaendi vizuri. Sasa chanzo ni wewe hapo sasa.
sasa mimi naingiaje sasa? Sijui, lakini kwanza sijui, labda uniambie anaitwa nani?
Anaitwa Shaven.
Hapana, sifahamu kusema kweli.
Sure.
Kabisa. Kabisa.
Kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu akisema akimsikia Mocco na masuala ya kishirikina anakuwa kama anakusingizia.
Yeah, nadhani sijui, lakini kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake. Mimi kwa sababu sio mtu wa kudeal sana na mambo ya familia, washikaji, nini nini, si ushirikina, si uchawi, vitu gani. Kwa wanaonijua mimi muda wangu, maisha yangu yote yanaishia studio tu. Yaani kama napata hasara ni kwa sababu ya kutumia muda wangu studio. Kwa hiyo sio mtu wa kuamini sana hayo maswala pia. Mimi naamini sana kwenye Mungu. Mimi ni Muslim na nafanya ibada mara kadhaa na mambo mengine sio mimi. Labda kuna mamako wengine ambao wanahusishwa nayo mambo.
Okay, hivi Mocco, kwa nini unatumia muda mwingi sana kufanya muziki ambao watu wanasema unaishi muda mrefu, utaishi muda mrefu zaidi kuliko kufanya muziki ambao uko hapa wa biashara?
Yeah. Nadhani kwa sababu mimi naamini sana kwenye muziki mzuri. Labda nipo kwa sababu ya kufanya tu muziki mzuri. Na hivyo vitu vingine, mambo ya muziki mingine sio kama labda sipendi kufanya au sifanyagi, kwa sababu labda aina pia ya wasanii ambao wamenizunguka mara nyingi ni wasanii ambao wanapenda kufanya muziki wa aina hiyo. Kwa hiyo ile imani ambayo toka mwanzo nilitengeneza ndio inaniletea watu wa design hiyo hiyo mpaka sasa hivi. Unajua ubaya wa muziki, ukianza na rap, beat ya rap, Asilimia kubwa ya wasanii ambao utafanya nao kazi ni wasanii wa rap hivyo hivyo. Ukianza na labda Masebene utafuata na wasanii wa Masebene. Huwezi kuanza na beat ya Sebene sio kaja mtu anataka kurap kwenye beat, hata kama wewe unajua imani yake inakuwa ndogo.
Okay. Cha mwisho cha kumalizia?
Cha mwisho cha kumalizia, Minawe video ipo kwenye YouTube channel yangu, lakini pia audio inapatikana kwenye digital platforms zote. Watu waendelee kunisupport, watu waendelee kusupport muziki mzuri, nawapenda sana.
Thank you.
Asante sana.
The Page. Information is life.